Kuna mambo mengi, lakini nina vipaumbele 12 ambavyo natamani kuvifanya nikipata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa BAWACHA Taifa. Endapo nitachaguliwa kuwa mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, ninapanga kutekeleza yafuatayo. Mosi, kuimarisha muundo wa baraza. Nitahakikisha tunaimarisha muundo wa baraza ili kuwa na baraza lililojipanga vizuri na lenye uwezo wa kushiriki na kuleta ushirikiano wenye tija katika kila ngazi. Aidha, nitajenga mshikamano kupitia mikutano, mafunzo na ushirikiano wa ndani. Mitandao ya kijamii na teknolojia ya kisasa itatumika kuwafikia wanawake wa maeneo yote nchini. Pili, kuwawezesha wanawake kiuchumi. Nitashirikiana na wadau mbalimbali kuanzisha programu kuwajengea uwezo wanawake kiuchumi. Tutazindua programu za kiuchumi kupitia BAWACHA ili kuboresha vyanzo vya mapato ya baraza na kusaidia wanawake wa kawaida. Programu hizi zitaangazia mafunzo ya ujasiriamali, masoko na urahisishaji wa mikopo kupitia mifumo bunifu. Lakini pia tutazingatia mgawanyo sawa wa fursa zinazotokana ndani ya baraza bila upendeleo. Kuna fursa nyingi ndani ya baraza letu. Hizo zikigawanywa vizuri, baraza letu litakuwa na mvuto. Tatu, kujenga ushawishi wa siasa kwa mwanamke. Nitahamasisha wanawake zaidi kushiriki katika siasa kwa kuhakikisha wanapata mafunzo ya uongozi, mikakati ya kampeni na msaada wa rasilimali kwa wagombea wanawake. Nne, kuimarisha uhamasishaji wa haki za mwanamke. Nitahakikisha kwamba BAWACHA inakuwa sauti yenye nguvu ya kupigania haki za mwanamke, ikiwa ni pamoja na kupambana na ukatili wa kijinsia na kuhakikisha usawa wa kijinsia katika sekta zote. Tano, kushirikiana na makundi mengine. Nitashirikiana na taasisi za kiraia, sekta binafsi na mashirika ya kimataifa kuleta nguvu zaidi kwenye shughuli za BAWACHA na kuimarisha ajenda za Chadema kupitia ushiriki huo. Sita, kuinua sauti ya mwanamke katika maamuzi ya chama. Chadema kama vyama vingine vya siasa, katika mfumo wake unaweza ukaona kwamba nafasi nyingi zimeshikwa na wanaume. Na hii sio kwamba Chadema kina mfumo dume, bali ni nature. Sasa nitahakikisha wanawake wanapewa nafasi ya ushawishi mkubwa katika maamuzi ya chama kwa kutumia maarifa, uzoefu na hekima zao. Kwa vitendo nitahamasisha usawa wa kijinsia kwa uwakilishi wa wanawake katika ngazi zote za maamuzi. Saba, maboresho ya bodi ya maadili ya BAWACHA. Nitapitia katiba na miongozo ya chama ili pamoja na mambo mengine kushauriana na chama ili kuimarisha bodi ya maadili kwa uwazi, weledi na haki. Nidhamu na mshikamano vitaongeza upendo, kuheshimiana na kuthaminiana ndani ya baraza letu. Na hivyo vyote vitapatikana iwapo kutakuwa na mgawanyo sawa wa fursa zilizomo ndani ya baraza. 8, Uimarishaji wa ushirikiano wa kimataifa. Nitashirikiana na idara za wanawake za vyama vingine vya kisiasa duniani ili kupanua wigo wa harakati za kumkomboa mwanamke kifikra, kielimu, kiuchumi, kiutamaduni na kisiasa. Ushirikiano huu utaleta maarifa mapya na kuongeza mbinu za maendeleo ya kuongeza fursa kwa mwanamke wa Kitanzania. 9. Mapambano ya haki za mwanamke, vijana wa kike na watoto. Nikipewa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, nitahakikisha tunapambana dhidi ya ukatili wa kijinsia na kuhakikisha wanawake na watoto wanapata haki zao. Nitahamasisha programu za elimu, mafunzo ya uongozi na uwezeshaji wa kiuchumi kwa vijana wa kike. 10. Kuboresha makongamano na miundombinu ya baraza. Ndani ya baraza letu la wanawake kwa miaka 8 mfululizo tumekuwa tukifanya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, kwa maana siku ile ya kilele cha maadhimisho. Nitakapochaguliwa kuwa mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, nitaboresha maadhimisho haya kutoka kuwa maadhimisho ya siku moja ya kilele, badala yake itaboreshwa na kuwa maonyesho, itakuwa wiki ya maonyesho ya kazi za mwanamke, ili wanawake wapate fursa ya kuonyesha kazi zao, maarifa yao na uwezo wao. Itakuwa kama maonyesho ya Sabasaba, yanafunguliwa tarehe 1, tunafunga tarehe 8. Katika siku 8 hizi mwanamke atapata kuonyesha, kwa wale wajasiriamali waonyeshe kazi zao za ujasiriamali, lakini kuna wanawake wajenzi, kuna wanawake madaktari, kuna wanawake waendesha mitambo mikubwa, wapate fursa ya kuonyesha vipawa na kuhamasisha vijana wa kike wadogo kujiunga na chama chetu, lakini pia kutochagua kazi. Lakini pia pamoja na kuiboresha maadhimisho ya siku ya mwanamke, tutahakikisha sare ya kitenge cha BAWACHA na sare nyingine zinapatikana kipindi chote cha mwaka kwa wasambazaji, ili wanawake iwe chanzo cha mapato kwao, wauze vitenge ambavyo vitakuwa vinazalishwa na BAWACHA, vinapatikana, wapate faida na baraza lijiongezee kipato, na wakina mama wawe wamepata chanzo cha mapato pia. 11. Madai ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Nikipewa nafasi ya kuliongoza Baraza la Wanawake Taifa, nitahamasisha wanawake kudai mazingira rafiki ya kisiasa kupitia katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili kuhakikisha usalama na usawa kwa mwanamke anayeshiriki siasa. Kama tunavyofahamu, hali ya kisiasa, hali ya uchaguzi ndani ya nchi yetu sio rafiki kwa mwanamke wa Kitanzania, haimpi hamasa mwanamke wa Kitanzania kushiriki siasa za uchaguzi. Naongelea uchaguzi mkuu na uchaguzi ule wa serikali za mtaa. Wanawake kulingana na mazingira ya kuenguliwa enguliwa, kunyanyaswa kutokana na jinsia zao na kutopewa elimu ya kutosha kumewakatisha tamaa mno wanawake wengi kushiriki siasa za uchaguzi. Hivyo nitahakikisha Kwamba tunaweka msukumo katika madai ya katiba mpya na madai ya tume huru ya uchaguzi ili kuweka mazingira rafiki kwa mwanamke kushiriki siasa za uchaguzi nchini mwetu. 12. Kuimarisha Baraza la Wanawake Zanzibar. Katika hali ilivyo kwa miaka 8 mpaka 10 mfululizo, tumekuwa tukifanya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani upande wa Tanganyika pekee. Nitakapochaguliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Chadema, nitahakikisha maadhimisho hayo yanafanyika sio tu upande wa Tanganyika, lakini pia yatapangiwa ratiba kufanyika kwa upande wa Zanzibar. Na hii itaongeza ari na ya wanawake wa Zanzibar kuanza kujiunga na vyama vya siasa, kushiriki siasa za mageuzi, lakini pia kutamani kushiriki kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika vyama na katika serikali. So, pamoja na maadhimisho, tutahakikisha pia tunapeleka semina, makongamano na mafunzo kwa wanawake wa upande wa Zanzibar ili kuchechemua, kuongeza kiu ya wanawake kujiunga na chama chetu. Mageuzi ya BAWACHA chini ya uongozi wangu, fursa ya kukisogeza mbele Chadema kwenye nguvu mpya. Tangazo langu la nia ya kugombea uwenyekiti wa Baraza la Wanawake Chadema linaashiria mwanzo mpya wa mageuzi ya baraza hili muhimu. Nikiwa na historia ya uongozi wa kipekee, azma yangu inalenga kuijenga BAWACHA kuwa nguzo ya harakati na mabadiliko nchini, sambamba na kuimarisha nafasi ya mwanamke ndani ya siasa na maendeleo ya kijamii. Kwa kauli mbiu yangu, Simba wa Mabadiliko, wanawake wetu, maendeleo yetu, nitaonyesha dhamira ya kuleta mageuzi katika maeneo makuu kama kuimarisha muundombinu wa baraza, kuwezesha wanawake kiuchumi na kushirikiana kimataifa. Hatua hizi zitaimarisha mchango wa mwanamke wa Chadema si tu ndani ya chama bali pia katika jamii nzima ya Watanzania. Mikakati yangu ya kuwahamasisha wanawake kushiriki siasa kuanzia programu za kiuchumi na kupigania haki za kijinsia inaendana na mahitaji ya wakati huu ambapo wanawake wanatakiwa kuwa mstari wa mbele katika kuleta mabadiliko. Vipaumbele vyangu ikiwemo madai ya katiba mpya, tume huru ya uchaguzi na ushirikiano na Zanzibar vinatoa dira moja ya umoja wa kitaifa unaotambua mchango wa wanawake katika kila ngazi. Chini ya uongozi wangu, BAWACHA inaweza kuwa nguvu ya mabadiliko ya kweli ndani ya Chadema na mchango mkubwa wa demokrasia nchini Tanzania. Ujasiri, maono na rekodi yangu ya utendaji vinaashiria mustakabali mwema wa baraza hili muhimu. Ni wakati wa mageuzi na kuamini kuwa baraza chini yangu litakuwa sauti ya mabadiliko tunayoyahitaji. Ninaazimia kwa dhati kuhakikisha kuwa Baraza la Wanawake BAWACHA linakuwa chombo madhubuti cha kuleta mabadiliko halisi ndani ya Chadema na kwa wanawake wa Tanzania kwa ujumla. Ni wakati wa kuandika ukurasa mpya wa historia ya taifa letu kwa ujasiri, Mshikamano wa kweli na maono thabiti ya mustakabali bora. Pamoja tunaweza kuleta mabadiliko yanayokusudia na yanayogusa maisha ya wanawake wote wa Tanzania. Tunaweza na tutafanikiwa. Asanteni kwa kuniamini na kunisikiliza. Simba wa mabadiliko, wanawake wetu, maendeleo yetu. Nawashukuru.